Hii ndio sababu kwa nini router yako ya internet inapungua spidi. Unapokutana na baadhi ya mitandao ya simu inapokuambia unlimited, hiyo sio unlimited. Nitakwambia sababu ni nini. Kuna baadhi ya mitandao inakwambia hii router ya 5G au 4G ni unlimited, lakini sio unlimited. Lakini kuna baadhi ya mitandao inakwambia hii router ya 5G au 4G ni unlimited, na hiyo kweli ni unlimited. So ili kuweza kutofautisha hivyo vitu, utaweza kunicheki kwa nambari hizo hapo chini, na sisi tunatoa access ya internet wa hizo router. Tutakufafanulia ni zipi ni unlimited kweli na nyingine ni ipi ambayo sio unlimited kweli. Katika hiyo mitandao ambayo wanatoa huduma ya access za kuuza internet, wanakwambia ni unlimited, lakini ndani ya unlimited hiyo kuna kiwango wamekiweka kwamba ukikifikisha hicho kiwango ndani ya mwezi kuisha au mwezi mmoja, ukikipitisha hicho kiwango, spidi ile ya awali ambayo umelipia internet au umenunua ile router, ile spidi ya awali, ukikifikisha kile kiwango, ile spidi inakuwa inapungua. Lakini hiyo ni kauli za kibiashara kwamba hii ni unlimited, lakini kumbe wanakuwekea limit GB fulani. Yes. Lakini kuna baadhi ya mitandao wao kabisa hawana hicho kitu, wakikwambia ni unlimited ni unlimited kweli, hakuna kiwango ambacho wamekuwekea kwamba ukikifikisha internet inakuwa inapungua, yani wao wamenyooka. Sasa utajuaje hivyo? Hichi kitu kinachoitwa FUP. FUP ni nini? FUP ni kifupisho cha neno lenye maana ya Fair Usage Policy. Fair Usage Policy. FUP imewekwa ili kuzuia mtu mmoja kuaccess internet kwa kiwango kikubwa ambacho kingepelekea watu wengine kukosa internet. Hizi baadhi ya kampuni za simu zinapokuambia unlimited hazina maana kwamba utumie internet bila kikomo. Kama mfano upo na router ya mtandao fulani, ikifika zile tarehe za mwishoni spidi inakuwa inapungua. Huenda ikawa umeshafikia kile kiwango cha FUP. Mara nyingi mitandao hii ya simu ambayo inatoa access ya kuuza router, mara nyingi wanaweka kile kiwango cha FUP, mara nyingi inakuwa ni GB 500, GB 1000, so inakuwa ni hivyo, inategemea sasa na FUP yao ya mtandao husika. Lakini kuna mtandao mmoja tu ambao haina hayo mambo, haina hicho kiwango cha FUP. Yenyewe ikikwambia unlimited ni unlimited kweli, hakuna longolongo wala hakuna janja janja nyingi. Kwa hiyo tumia utumiavyo, wao hutokaa kusikia kwamba nimetumia internet, nimekaribia tarehe za mwishoni, internet iko spidi. Hata kama umetumia internet kiasi gani, wao wakikwambia no data cap, no data limit, no FUP, yani wao wanamaanisha, na ndio maana hata access yao ya internet imenyooka. Sasa basi, ikatokea umetumia internet yako hiyo router yako, ukaona kiwango cha internet kiko chini, basi tambua kwamba hiyo ni FUP, yani Fair Usage Policy, au kwa jina lingine ni data cap au data limit, kwamba umefikia kile kiwango husika walichokiweka huo mtandao husika, ndio ikapelekea kwamba kuona utofauti wa ile spidi ya mwanzo na ya awali kulingana na kile kiwango ambacho wamekiweka ni kwamba umekifikia kile kiwango chao ambacho ni cha FUP. Lakini ukakutana na hii changamoto nyingine kwamba umejiunga, hauna muda mrefu umejiunga, mfano tuashumu umejiunga labda juzi, alafu ukaja kuona internet imeshuka tu ghafla. Sasa hiyo mara nyingi haiwezi kuwa ni data cap au hiyo FUP, hiyo fair usage policy au data cap, haiwezi kuwa hicho kitu, kwamba hiyo utaangalia tu ni mazingira ya eneo uliopo, angalia je, kuna access nzuri ya internet, ujithibitishie. Kwa mara nyingi hiyo inaweza ikawa ni changamoto tu ya internet, sehemu uliopo kuna hiyo changamoto ya internet, kwa hiyo haiwezi kuwa hiyo data cap. Lakini kama eneo lako liko vizuri na hakuna changamoto yoyote ya internet, lakini ukatumia muda mrefu, sasa tarehe zile za mwishoni toka umelipia kifurushi chako, kwa hiyo tuashumu labda zimebaki siku kama tatu, ukaja kuona intaneti ghafla imeshuka, basi tambua kwamba hiyo changamoto ni FUP, yani Fair Usage policy au kwa jina lingine ni data cap au data limit ya mtandao husika walio kiweka kwamba ni GB 500, basi ujue umefikisha kile kiwango cha GB 500. Kama ni GB 1000, basi utambue kwamba umefikisha kile kiwango cha GB 1000. Kama ni GB 2000, basi utambue kwamba umefikisha kile kiwango cha GB 2000 kabla zile tarehe yako uliyojiunga. Yes, na hiyo wanatoa ni mwezi mmoja, yani data cap ile FUP wanatoa ni mwezi mmoja, kwamba hichi kiwango tunamwekea mteja wetu kama mfano GB 500 au GB 1000, kwamba kifikia hiki basi ndo unaona kwamba internet inapungua speed. Hawezi kukukatia internet, ila unaiona tu internet ina load kwa wingi. Video ya kufungua ya sekunde au video ya dakika 1 ya kufungua YouTube au ya sekunde 30 inazunguka kweli, kama unataka kufungua video ya 1080 au ya video ya 4K. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya details au kodi niliyokupatia siku ya leo. Mimi ni Odessa na hii ni chaneli yako pendwa ya Odessa Electrical Technology. Hii ni channel ambayo inakupa code ya teknolojia zaidi, yani yale mambo yote yanahusiana na teknolojia, basi hapa ndipo mahali pake. Na hizi kodi nyinginezo ya masuala mbalimbali yanahusiana na teknolojia zaidi, basi tutakuwa tunashirikishiana na tunapeana moja mbili tatu. Yes, usisahau kusubscribe na hii ni Odessa Electrical Technology. Yes.